Sasa unapata kwa sababu ya pia vile dunia inazunguka through the solar eclipse na hiyo vitu zote.
Mm.
Ukiangalia vile mwaka mnaenda mpaka mwaka inaenda, mwaka unaanza Januari tunaenda mpaka Disemba, Januari mpaka Disemba.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Wakiweka celebration zote zifike hapa, unapata kwamba sasa tunapoanza mwaka mwingine inakuwa ni kama imejipanga, na pia inakuja inalai pamoja na Pasaka, ambapo Pasaka pamoja na Christmas they are very important days katika maisha ya Mkristo yoyote.
Ndio. Mm. Mhm. Mm. Yes. Kabisa.
Hivyo basi sisi hatu celebrate siku, tuna celebrate Bwana mwenye hiyo siku.
Mm. Mhm. Wow. Sasa yeyote ambaye alikuwa na swali kuhusiana na tarehe 25, mafunzo very deep umeyapata.
Naam. Naam. Naam.
Kama hiyo imekupita, uliza mtu ambaye alikuwa anasikiliza.
Naam. Na pia Biblia inasema kitabu cha Deuteronomy 29:29, yale mambo ambayo imefichuliwa kwetu ni yetu sisi na watoto wetu na watoto watoto wetu.
Mm. Ndio. Mhm. Ndio hiyo.
Yale mambo ambayo yamefichwa ni ya Mungu. Kwa hivyo kama wazee waliona kwamba si vyema wa document the specific exact date ya Yesu Kristo kuzaliwa, hiyo ni muhimu.
Yes. Mm. Mm. Mhm.
Umuhimu wake uko wapi? Kwanza utapata mtu wewe mwenyewe umekataa Yesu Kristo, kuamini Yesu Kristo, unataka kuamini siku, unaanza kufuatafuata mambo ya siku.
Inatusumbua nini? Mm.
Si uamini Yesu kwanza before aanze kufuatana na mambo ya siku.
Ndio hiyo sasa, by the way.
Wewe hutaki Yesu, utaki kuamini ukuu wa Yesu, lakini haja yako unafuatana na siku, ma holiday na siku.
Eh. Mm. Na siku, ndio.
Is a day important than the Christ who was born on that day?
Christ is important.
Whether alizaliwa tarehe 25 ama hapana, mimi sitaki kujua.
Mm.
Kile najua alizaliwa, Mungu alifanyika mwanadamu akazaliwa, na kupitia kwake mimi nimeokolewa, nimepata hakikisho la uzima wa milele, na bado huyo huyo Yesu anarudi tena.
Mm. Ndio. Yes, yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ndio.
Kwa hivyo wewe acha maswali mengi, hujamaliza Biblia kujua mambo ya wokovu, nataka kuanza kujua mambo ya masiku.
Mm.
Hata wewe mwenyewe una uhakika ulizaliwa siku gani wewe mwenyewe? Ile siku unajua yenye ulizaliwa ni ile tu mama yako alikuambia.
Ah, yeah.
What if alikudanganya?
Mm. Mm.
What if sio hiyo siku ulizaliwa?
Yes.
Hujui, you only know what you are told.
Yeah.
So
Yani kitu ambacho najaribu kutuambia hapa mchungaji ni kwamba siku isiwe the date na siku isiwe ni muhimu sana.
naam, tusilete mjadala juu ya siku hiyo, ni kukosa ufahamu.
Yeah. Wewe celebrate Jesus who is the reason for the season and for the day.
Naam, exactly, the reason for the season, that's the one we are celebrating.
Okay. Yes.
And you know, Jesus himself, it doesn't matter hata kama alizaliwa Januari, December, alizaliwa April, umuhimu ni sababu yake ya kuzaliwa ni nini.
Mm, mm, mm. Amen. Amen.
That is the when you are looking at, kuna kitu inaitwa the point of dominance, the center of attraction, the center of the gospel, the center of the scripture.
Mm. Mm.
The center of the scripture is the purpose for his coming, not the day for his coming.
Mm. Mm-hmm. Yes. Amen.
The purpose of the Bible is the purpose why Jesus came and not the day he came.
Mm-hmm. Thank you so much.